Tumezoea angalau mtu akiugua tukamuuguza, tunapoenda kumjulia hali huwa tunapunguza yale maumivu. Lakini huyo aliaga hapa, anaenda kwenye mpira, kwenye fainali, timu yao ilikuwa na furaha, wameongoza kundi, wamekuwa washindi. Wakati wanarudi, bahati mbaya sana ikatokea ajali ambayo tumempoteza kijana wetu. Mimi nilitoka Dodoma kuja kushiriki ile fainali. Hii michuano ilianza tangu tarehe 4 mwezi wa 4. Kwa hiyo wamecheza zaidi ya miezi miwili na wameenda kwa jimbo eneo lote. Sasa nasema niliomba mheshimiwa mkuu wa mkoa mgeni rasmi, nilikuja nikafika tukaenda kule. Nimepata taarifa za msiba tukiwa pale Itiro, tumsiba kwa mkuu wa mkoa au kama ameshatangulia. Wakasema bwana hali yake sio nzuri, lakini mwisho wa siku akasema kijana amepoteza maisha. Na ni kweli walipata majeraha wengi. Hao wenyewe tu ambao tumekutana hapa ni 30. Lakini walienda mpaka 35. Ni ajali ilikuwa mbaya. Kwa watu ambao wanaenda Mliba, ni pale ambapo ukitoka Mliba Center unakunja kwenda Kangaliani kwetu hapo, alafu unapita kwenda msitu. Kwa hiyo aliondoka spidi kule Itiro, nadhani kwa furaha na muhimuko. Pale kuna boda boda, kulikuwa na gari ambayo alikuwa mbele, lakini kuna karavati. Sasa yeye nadhani alipotoka kule katika kupisha, anaambia kwamba gari ilifeli breki. Sasa huko ndio akaenda kaingia kwenye karavati na ikapiga, ikaweka mara pili ndio ikamlalia marehemu, na maana angeweza kupata majeraha, lakini huwezi kujua mipango ya Mungu. Sasa nasema mengi. Mimi nakuja niseme kwamba mimi ni Mkristo na huyu kijana hakuwa mwanasiasa. Kwamba useme kama anataka udiwani, huyu ni mwanamichezo, kijana wa kawaida, na wenzake walimwamini pale pale alipotoa ile zawadi akaamini kushika mweka hazina. Sasa nimeona mambo mengi yanazungumzwa, yameandikwa mitandao. Nataka niwaambie familia hii, mikono yangu ni misafi. Hata ambao tunagombea kisiasa siye kwenda kwa mganga wa kienyeji. Watu wakisikia uchifu, uchifu ni kiongozi tu, sio mzee wa mila. Kwa mzee, huu ni msiba umetokea, ni bahati mbaya sana, na naomba mpokee kama Wakristo. Lakini kuna watu wanaweza kataa kufanya siasa, msiwaruhusu. Jambo limetokea na wote tutakufa, lakini hatukuwa na ugomvi na mtu yote. Ni jambo limetokea, lakini mapokeo tofauti sana. Niliambiwa kwenye mitandao imeandikwa na watu wameingia, mimi ni mbunge wa jimbo hili, ni ndugu yenu. Kwanza kwa mila zetu siko mnakumbuka. Hatumontora mwenza tumureke taka mwenza kumukira. Ndivyo nilivyokuwa najua. Sokuru ni msubi alenge. Kwa hiyo sisi ni ndugu, ni marafiki, ni kiongozi wenu. Lakini nimefurahi kwamba familia imepokea, nimekuja kuwapa pole. Na niliona nikiondoka leo, kesho naendelea na bunge. Lakini sasa kombe lilikuwa la kwangu na nilikuwa uwanjani na mgeni rasmi na ajali imetokea, mimi nimefika eneo la tukio. Hata wanaambia mbunge aje, lakini tumekuwa usiku mpaka saa 8. Watu wote wameenda Mliba, nilikuwa nao. Baadhi hata dawa nimenunua mimi, nimepiga simu ya gari kupeleka ambulance, tumekuja mpaka Nyamwaga. Wamekuwa discharge. Jana kutwa nzima wasikwenda popote. Nilikuwa nikifanya mawasiliano, peleka huyu, fanya hiki, mpaka wote tarehe wanaendelea na hiyo. Lakini maneno yatazungumzwa. Mimi kuja kuambia wana familia na watu kwamba hiyo ni msiba umetokea. Na familia tuna rafiki yangu wakubwa sana hapa. Hapa nimeambiwa yule mkarantini ameoa hapa, sio? Karantini mimi ni mdau wangu wa maendeleo sana. Ni wale watu ambao wananisaidia sana kwenye maendeleo, wamenipa mabati, wamenipa simenti, ni karantini. Wapo kina Sinda hao ni vijana wetu, tunafanya kazi vizuri sawa. Kwa hiyo mpokee msiba kama msiba. Na kwa sababu marehemu hakuugua, lazima kutakuwa na maumivu. Lakini yote tumshukuru Mungu kwamba limetokea, tunapokea kwa uchungu na maisha yanaendelea. Kwa mzee nimekuja kwa pole sana, tuko pamoja na mimi ni kijana wenu. Nilisema tu niseme hapa kwa sababu mimi niseme pia kwamba nimesikia kuna chembe chembe za maneno na nimeona watu wameandika kwenye mitandao. Nikasema mimi nimefanya siasa muda mrefu sana. Tangu mwaka 98 haya magazeti yanaandikwa kwenye front page. Mikono hii ni misafi kabisa. Ingekuwa ni siasa ya maneno sawa, lakini mambo mengine hayo siwezi kufanya. Kwa mwenyekiti, poleni sana, mpiga kura wetu, limetokea, mlipokee. Na mimi nitashiriki kama ndugu yenu kwenye msiba, nitatoa rambirambi ya kawaida na mwingine ataendelea. Ila familia mkiona kwamba kuna namna ambavyo mnaweza mkamshirikisha mbunge kwa shika mkono, mimi nipo tayari. Na ndivyo nimesema pia hata kwa wale vijana wote tumewasupport. Na bahati mbaya au nzuri, sema nzuri, mkuu wa mkoa alikuwepo. Na leo asubuhi amenipigia simu na ameshamuelekeza DC mkuu, kwa maana serikali ya wilaya nyote shiriki pia kwenye msiba, na mpo muwe huru, kama kuna jambo lolote mnakwama tutapata kama serikali. Kwa sababu kama mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa, maana yake amempa madaraka na maelekezo DC, na hata vijana wote wanatakia heri, na hata wale waenda Musoma ametoa maelekezo. Vijana wameshiriki michezo miezi miwili hakutokea jambo lolote lile. Kwa hiyo mimi naamini ni ajali ya kawaida kabisa na ipokelewe kwa namna hiyo.
Mimi ni Mkristo, ni Mroma, nimebatizwa, kipaimara zote nimepata na komunio, kwa hiyo nipo na mikono safi salama. Hili lipite, tumshukuru Mungu. Na hata huko mbele ya safari mkiwa na jambo kumshikiza mbunge, basi mimi tuko tayari kutoa ushirikiano. Nataka niseme hilo kwenu, nawapa pole sana, tuendelee kuwa na mshikamano. Jambo hili litauma, litaumiza.
Ya Mataro. Justini alikuwa kiongozi wetu sana. Ukitaka kumzungumzia Justini utajikuta unaibua mambo mengi. Pia tunamshukuru mbunge, ameanzisha fainali mpaka tulipofika, na siku yenyewe ya tukio lilivyoweza kutokea. Sina budi kuongea mambo mengi kwa sababu nikiongea tunakumbuka tulivyoanza na Justini kutoka hapo uwanjani. Ananiita ananiambia, Rashidi, tunaendaje? Tuna golikipa mwingine katoka Nyashimo, tunaendaje na golikipa wetu? Ananiambia mfuate golikipa. Nikasema sawa Justini. Tumerudi tumekaa, Justini yupo kimya, tukashika hivi. Bia vipi? Ananiita fundi. Bia fundi vipi? Anatulia tu. Nashindwa niongee nini jamani? Nashinda, ila nimshukuru tu mbunge kwa msaada aliotoa mpaka kufikia hapa. Alivyokuwa anaita ambulance, tulikuwepo mwanzo mwisho. Nafikiri mbunge ukikumbuka tulifika pale, tupo nyuma, watu wameshika hivi kichwa, saidia saidia. Watu yani wameona watu wanaumia, watu wameshika kichwa. Gari ya wachezaji sisi tulikuwa tumepanda costa nyuma. Mimi ndo nishika kichwa nikasema hivi, hii tata imeua watu. Nikamwambia wachezaji wote naombeni mshuke, shuka. Tukaanza kuingiza watu, tunawakimbiza. Tunawakimbiza mpaka tulipofika Nyamwaga. Zote tunajua ni nguvu zako mheshimiwa. Yote kwa yote ishatokea ndugu zangu. Ishatokea, tuchukue hili swala. Kila sehemu hutokea. Justini ametuacha. Pia baada ya msiba kuna mambo mengine. Na sisi tulipokea hivyo hivyo. Wazazi wetu tusamee, hii na mambo mengine yaendelee. Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hatuna budi kuongea mambo mengi sana, kumtupia mbunge lawama. Maana Mwenyezi Mungu huandika kila mtu atapitia nini. Huwezi kujua kama Justini ndo aliandikiwa. Maana alikuwa anasema mimi finali popote nipo, kama nikiwa kazi lazima.
Kushika yale ambayo yanaongelewa, sababu kifo, kila mtu anakufa kwa njia yake. Kifo ni kama utafutaji, mtafutaji anatafuta kwa njia yake, na kifo kila mtu anakufa kwa njia yake. Justini alikuwa bado ni kijana mdogo, tulikuwa tunamhitaji, alikuwa ni mpambanaji, lakini basi inawezekana kwamba Mwenyezi Mungu aliona kwamba maisha yake atafikia hapo ndio ukomo wake. Kitu mimi nilichokuwa naomba tu labda ushirikiano, kwa sababu Justini ni kijana ambaye alikuwa anapambana na bado familia yake imebaki mbali. Mjane aliyebaki na Justini alikuwa na hata na jengo hapo nyuma ambalo alikuwa anaendeleza kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Ikiwezekana labda tuweze kusaidiana swala kama hilo, nyumba kama hiyo, mimi kama kakake mkubwa, ili nione ni namna gani naweza ikaezekwa ili mjane aliyebaki iweze kumsaidia kwa maisha ya baadaye. Lakini hayo mengine ya kuongelewa hayo yapo siku zote, tuyaache, tuyaweke kando, tupeane na tunaomba ushirikiano.